Wa chakula ama mliwaza labda kuwe na mgahawa kabisa ambao utakuwepo na chakula kitapikwa pale alafu itakuwa delivered au iko vipi?
Kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwafikia watu wengi zaidi, ndio maana tulikuja na idea ya tuwe na mgahawa ambao unazunguka sehemu mbalimbali.
Okay. So hii itakuwa ni endelevu ama itakuwa tu kwa muda mfupi?
Yeah. Ni zoezi endelevu na tunategemea tufanye miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo ndo tumeanza na tutakuwa tunafanya kila Jumapili ya weekend. Yaani kila weekend Jumapili.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni kwa Dar es Salaam tu ama na kwa mikoa mingine?
Kwa sasa tumeanza na Dar es Salaam, lakini kwa sababu mashabiki zetu wako nchi nzima, tunategemea tutaenda nchi nzima.
Okay. Kwa hiyo hiyo miezi 6, kwa hiyo baada ya miezi 6 then Konde Boy mgahawa itakufa au itakuja tena kivingine?
Yeah. Unajua Harmonize siku zote amekuwa akija na vitu tofauti tofauti vya kurudisha katika jamii. Actually nakumbuka, kama mnakumbuka vizuri, Harmonize alikuwa anatoa vifaa vya kutembelea, viti vya walemavu, vitu vya watu ambao wana mahitaji maalum kwa kipindi kama cha miezi 6 mfululizo nyuma. Kwa hiyo sasa hivi amekuja na hili wazo, lengo ni kukutana na mashabiki zake. Lakini bado anatambua kuna watu wana mahitaji maalum, lakini anatambua pia kuna watu ambao wana mahitaji ama zipo shughuli ambazo akifanya pia zitakuwa zina impact kwenye jamii. Kwa hiyo hii ni moja tu ya activity ambazo anafanya kwa ajili ya kufikia mashabiki zake, lakini pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo tutegemee hata kama Konde Boy mgahawa haitaendelea, lakini kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Tumeona leo ugawaji wa chakula kidogo umekuwa ni mtihani. Je, hizo sehemu zingine ambazo zinapitiwa, tutarajie kuna utaratibu mwingine unaweza ukawekwa?
Ni kweli changamoto, nafikiri changamoto iliyotokea pia kwa sababu ni kwa mara ya kwanza watu walikuwa wako desperate, wanataka kujua ni nini hasa kinaenda kutokea. Lakini tunaamini kwenye hizo zinazofuata sasa, kwa sababu tumeshaona mapungufu yaliyojitokeza, tutajipanga zaidi kuangalia namna gani kutakuwa na utaratibu mzuri ili kila mtu aweze kufikiwa, lakini isiwe tena kero. Yaani msaada usiwe kero, ikuwe na utaratibu mzuri ambao watu watafurahia huduma ambao tunatoa.
Tunaona watu wengi wanaochukua chakula, tulikuwa tunafuatilia pale chini, tunaona walikuwa na base sana na watoto na wakina mama. Hatukuona labda tamko lolote kutoka kwa Harmonize labda kusema kwa nini ameamua sana kupendekeza wakina mama na watoto.
Nafikiri tu katika hali ya kawaida jamii, yani lazima uwape nafasi kina mama na watoto, kwa sababu kimsingi hawawezi kupigania pale kama walivyo wanaume, tunatofautiana. Ndio maana tukawa consider, tukaona ni vizuri zaidi wakina mama na watoto tuwape ile special treat ili wasiumie, wasisukumwe. Lakini heshima pia, nafikiri ni utamaduni wetu kuwaheshimu wanawake.
Nje ya Konde Boy mgahawa, turudi sasa kwa Harmonize. Harmonize amekuwa akisogeza mbele tarehe za yeye kuweza kutoa nyimbo ukiwa kama manager. Hii iko vipi? Tumtarajie Harmonize ndani ya mwaka huu au ndo tusubiri hiyo mpaka mwaka 2020?
Hajasogeza mbele, ila labda pengine matarajio ya mashabiki zetu walitamani tutoe mapema zaidi. Tuna plani ya kutoa nyimbo kwa sababu Harmonize ni msanii na ni msanii wa muziki. Kwa hiyo kazi yake ni muziki, kutoa. Kwa hiyo tutegemea atatoa nyimbo wakati wowote na atawaambia. Kwa hiyo zipo kazi nzuri tu ambazo zinakuja, msiwe na wasiwasi. Na mashabiki zetu wasubiri, wakae mkao wa kula.
Kumekuwa na uvumi hizi siku za nyuma hapa kwamba Harmonize atakuwa kwenye Fiesta Dodoma, lakini haikuwa hivyo. Labda kama meneja ungependa kuwaambia nini watu ambao walikuwa wanalizungumza hilo mtaa?
Labda tu nisizungumzie Fiesta, lakini nizungumzie tu hali halisi kwamba Harmonize ni msanii wa muziki na anaruhusiwa na ana haki ya kufanya kazi yoyote ya muziki ambayo anafikiri ama kwa wakati huo kuna haja ya kuifanya. Kwa hiyo si lazima afanye Fiesta, lakini opportunity yoyote ambayo Harmonize anaipata na anaona kabisa kwamba inaongeza uthamani kwenye career yake, basi huwa anafanya. Yes.
Sawa, sasa tunataka tufahamu sasa, je, kulikuwa na ukweli wowote kweli Harmonize alisainiwa kwenye show ya Dodoma au ni uvumi tu mtaani unaendelea?
Ni uvumi.
Okay. Mlikuwa Australia kwenye show, lakini pia Harmonize alipata kukutana na Wizkid na pia mlikuwepo. Tutarajie kitu chochote kati ya Harmonize na Wizkid?
Walikutana kama wasanii, na wasanii wanapokutana huwa wanazungumza mengi. Kwa hiyo kama walitengeneza chemistry ambayo pengine inaweza ikapelekea wakafanya kazi pamoja, ni jambo zuri, ni jambo jema. Kwa hiyo so far hatuwezi kulizungumzia kama wanaweza kufanya kazi pamoja, lakini walipata wakati mzuri wa kuwa pamoja kama wasanii.
Mtaani pia kuna mazungumzo ambayo watu wanaendelea kuzungumza kuhusiana na Q Chief kusainiwa kwenye Konde Gang. Kama meneja wa Harmonize kuna ukweli wowote kwenye?
Q Chief hajasainiwa na Konde Gang kwa sababu Harmonize ana record label so far. Q Chief amefanya kazi na Harmonize, ametoa EP ya nyimbo 4 3 na Harmonize.
ambazo ziko sokoni tayari. Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu kwa sababu tumefanya naye kazi, lakini pia zile kazi ambazo tumezitoa tunataka zifanye vizuri sokoni. Ndio maana. Lakini pia Q Chief ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameminspire sana Harmonize kuingia kwenye mziki, lakini pia amekuwa ni mshauri wa karibu wa Harmonize kwa maana ya katika tasnia ya mziki. Kwa hiyo ndo mnapoona tuna hang out naye, tuko naye mara kwa mara, ni kwa sababu Harmonize anapenda kujifunza vitu vingi kutoka kwa Q Chief katika tasnia ya mziki. Yes.
So kwa hiyo unaniambia meneja kwamba hakuna kitu chochote kinachohusiana na Harmonize na Q Chillah kwenye masuala ya kumanage na kwenye muziki, ni kusapotiana tu kama ile kazi tatu.
Ni support. Na si kwa Q Chief peke yake, kwa wasanii wengi, kuna Country Boy, wako wasanii wengi ambao wanafanya kazi na Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye huwa anatamani kufanya kazi na kila mtu pale anapopata hiyo fursa. Yes.
Basi shukran sana.
Asante.
Meneja, mimi nilikuwa nataka nifahamu, kulikuwa na uvumi mkubwa sana kipindi cha kati na wengi kutoweza kuzungumzia hilo swala. Wewe kama meneja, labda nilishawahi kufika ofisini pale na nikataka kufanya interview na baadhi ya producer, watu wa pale ambao nimewakuta. Meneja, kwa uvumi ambao unaendelea sasa hivi, watu wanasema huwa Harmonize hawaelewani na Diamond, Harmonize hivi na hivi. Wewe kama meneja, hebu tuweke sawa kwenye ile, kwa sababu watu wengi wamekuwa na question kubwa sana, labda wameondoka kwa ugomvi, labda kuna tatizo lolote.
Hapana, hiyo ni mitazamo na nafikiri hilo tusilizungumzie kwa sababu kwanza Diamond na Harmonize ni mtu na kaka yake, wamefanya mambo mengi pamoja na wanaheshimiana sana na wote ni wasanii wetu wakubwa, and of course tunawategemea sana pia katika kuwasilisha kazi zetu za Kitanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi huwa sitamani sana kuona tunazungumzia negative public kwenye public kwa sababu ni watu ambao wanatuwakilisha hata kimataifa. Kwa hiyo tuheshimu kazi zao, tuwasupport. Umeona, kwa sababu wote wanafanya kazi ambayo kwa namna moja ama nyingine inawafanya Watanzania tufike mbali, tuone kabisa kwamba tuna watu wetu ambao wanatuwasilisha. Kwa hiyo huo ni mtazamo na sifikiri wachukulie hivyo. Hapana.
Neno moja kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia, manager wa Harmonize.
Niwaambie tu Watanzania tunawapenda sana, tunawaheshimu mashabiki zetu, lakini pia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wameteuliwa kuwakilisha tuzo za MTV EMA Awards. Kwa hiyo kwa Tanzania yuko peke yake, lakini pia kwa East Africa. Kwa hiyo ni msanii pekee kutoka East Africa ambaye anatuwakilisha kwenye tuzo za MTV EMA Awards. Kwa hiyo ni washauri, ni wahamasishe Watanzania wenzangu tumpigie kura kwa sababu hii tuzo ikirudi Tanzania ni heshima kubwa pia kwa taifa. Ninafikiri kuna haja sasa ya kuchukua hatua kwa sababu siku zimebaki chache. Hizi tuzo zinatolewa tarehe 3 mwezi wa 11. Kwa hiyo tuna kama siku 12 tu hivi kuelekea tuzo. Kwa hiyo sasa ni wakati sahihi kabisa ndani ya hii wiki moja kuhakikisha tunapiga kura kwa wingi ili hiyo tuzo irudi nyumbani. Tuzo ya Harmonize ni tuzo ya Watanzania wote. Nashukuru sana.
Sasa haya yalikuwa ni maneno ya manager wa Harmonize. Tuzo ya Harmonize ni tuzo ya Watanzania wote kwa ujumla. Exactly.